Okay, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa chaneli yangu hii ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo. Pale tulipoishia ndo tunaanzia hapo. Okay, bana, tuliweza kuona sehemu ya kwanza tulijifunza namna ya kubalance beat au project kubalance kati ya beat na vocals zisikike uhali mzuri, lakini pia tukaja sehemu ya pili tukaona jinsi gani tuliweza kuanza kutia ma effect ma plug yetu pale, tukapata kitu kama hichi hapa. Tukapata kitu, tukapata usikivu wa nyimbo yetu.
Masikini mimi,
Okay, tukaituliza ikawa inasikika hivi.
mwenzako mimi naumia sana.
Lakini kama wewe ni mgeni wa hii channel ndio umeweza kunifikia kwa mara ya kwanza kabisa, nataka nikushauri vitu vitatu vya muhimu. Kama ni mara yako ya kwanza na umefikia hii hapa sehemu ya tatu, sorry, nakushauri tu yani nenda kaanze na episode ya kwanza, alafu baadaye uje episode ya pili ndio uje hapa ya tatu, utakuwa umetisha sana, kwa sababu nataka uelewe, kwa sababu huwezi ukaanzia juu ambapo sisi ndio tumeanzia, huwezi ukaelewa kwamba tumetokea wapi. Sawa, japokuwa utakuwa unaelewa tunakoelekea, lakini je, tumefikaje kule mpaka kutoka huku? Kwa hiyo ndo nataka upate umuhimu wa kuanza kuangalia episode ya kwanza, okay? Lakini pia kitu kingine, kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe channel yangu ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo. Pia usisahau kugusa alama ya kengele. Kwa nini nasema hivyo? Kitendo cha kusubscribe utakuwa mwanafamilia wa hii channel ya Jifunze Mix kutoka kwa Daizo. Lakini pia kitendo cha kugusa alama utakuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa na upload vipindi hapa katika channel yangu. Okay, twende kazi.
Masikini mimi,
Nilioanza nao kabisa wanajua kwamba wapi tumeanza na wapi tumeishia. Okay, kwa mimi nitaendeleza.
mwenzako mimi naumia sana. Masikini mimi,
Kuna kitu nakisikia katika vocal zangu hapa. Nasikia kama kuna wingu fulani hivi, yani kwamba vocal, yani kuna kitu, yani kuna kitu limekaa kwenye vocal.
mwenzako mimi naumia sana.
Hicho ni kitu ni simple sana.
Japo nishajua
Ngoja tukitoe, tunakuja hapa tunawasha hii
mimi kuwa sawa na wewe haitowezekana.
unyama sana. Najua kabisa umeweza kuona. Mimi napenda sana kutumia EQ ya kwenye Cubase. Hii hapa ni EQ. Zipo EQ nyingi sana. Zipo nyingi sana. Kuna hii hapa kwenye Cubase. Okay, kuna hii hapa tena ya kwenye Cubase. Unaona zote zinafanya vizuri, lakini napendaga kupiga shortcut tu mimi kutumia. Napenda kutumia hapa, lakini ipo siku nitakuja nikufundishe namna ya kuzitumia zote hizo EQ. Ila hii hapa mimi ndo napenda kuitumia sana kwa sababu naokoa muda kwenda kuchukua plug na kuweka hapa.
Hata nikishuka chini ndo unaniona mi mjinga sana.
Okay.
Eti umepatwa nini? Mbona po
Nikizima EQ yangu vocal inakuwa hivi.
mwanzo ulitulia. Masikini mimi mwenzako
Unaona, nikizima EQ, nikiwasha vocal inakuwa soft fulani hivi, inakuwa haina umungurumo fulani hivi, manoise manini.
mimi naumia sana. Japo nishajua mimi kuwa sawa na wewe haitowezekana.
Okay, baada ya pale sasa, ndugu mtazamaji au ndugu mfuatiliaji, kitu ambacho nitakitia hapa ya nitakuja nichukue kitu hapa. Nitakuja nichukue kitu ambacho kinapatikana kwenye Vibando. Please, kama huna plug za Vibando hizi nazozitumia, ni cheki kwa namba yangu hapo tufanye biashara. Okay, nikiplay itukiwa na hii.
Hata nikishuka chini ndo unaniona mi mjinga sana. Eti umepatwa nini? Mbona po mwanzo ulitulia.
Okay, mimi nita mute hii na hii, nita mute, nita mute, nita mute, nitaacha hizi wake hizi na hii huku. Okay, sikiliza.
Masikini mimi mwenzako mimi naumia sana.
Okay, ipo sababu ambayo mimi nataka na kila kitu ambacho tunakitafuta tukipate utakiona. Twende kazi.
Japo nishajua mimi kuwa sawa
Kwanza kitu kingine hapa tukutie kwanza hapa kitu fulani, nataka vocal yangu niipe. Njoo uchukue, ukitaka vocal uipate nguvu fulani hivi, njoo uchukue soft hii hapa. Ni kitu ambacho kinapatikana kwenye Cubase. Njoo uchukue clip clap hii hapa. Sikiliza.
na wewe haitowezekana.
Nikizima
Hata nikishuka chini ndo unaniona mi mjinga sana.
vocal inapata uhai sana. Vocal inakuwa na uhai. Kwa hiyo hapa nitakuja nitie kitu kingine hapa. Nitaweka auto tune.
Nadhani kabisa kuna baadhi ya watu wanajua kutumia autotune, lakini kuna baadhi wengine hawajui. Autotune ni simple sana. Na ngoja nikufundishe. Piga kwenye retune speed, piga speed, lakini hapa kwenye scala njoo uweke May, njoo uanzie major. Kama beat yako umepigia key za major, basi anza na major. Kama umepiga key za minor, njoo utafute key za minor, okay? Mimi hapa beat hii imepigiwa key za major, ngoja tuone. Lakini kwenye retune speed nitaweka full ili kusudi niwe nasikiza vizuri. Twende.
Eti umepatwa nini? Mbona po mwanzo ulitulia? Masikini mimi, mwenzako mimi naumia sana. Japo nishajua mimi kuwa sawa na wewe haitowezekana.
Hiyo ndio key ya beat. Kwa hiyo tufanyeje? Kwa sababu hatuwezi ukaacha autotune yote hii.
Hata nikishuka chini ndo unaniona mi mjinga sana.
Ngoja niweke kipimo cha 5, kadri tunavyozidi tukua tunazidi kwenda tuna balance. Okay, twende.
Eti umepatwa nini? Mbona po mwanzo ulitulia? Masikini
Okay. Nitachukua hii hapa preset ambayo nimeiweka hapa, nitaicopy. Sasa nitakuja kuipaste hapa tena kwenye track yangu ya pili. Okay, then nitafungulia hapa tuweze twende tukaone kama zina sound vipi huko.
mimi, mwenzako mimi naumia sana. Japo nishajua mimi kuwa sawa na wewe haitowezekana. Hata nikishuka chini ndo unaniona mi mjinga sana. Eti umepatwa nini? Mbona po mwanzo ulitulia? Na wala sio mbali, sio mbali, tulikuwa karibu na malengo. Na leo kiutani, kama utani, umeshindwa kumaliza mwendo. Na tena haujali, haujali, ukiondoka utaacha pengo. Hakuna cha bali, kalubali, huku kuacha bila maelezo.
Okay, bana ni hivyo. Ngoja tuone sasa.
Masikini mimi, mwenzako mimi naumia sana.
Kitu kingine ambacho tutakiweka hapa, kwa sababu hatuwezi tukaruhusu vocal iwe kavu kiasi hicho. Njoo tuchukue kitu hapa kingine. Kwanza njoo tuchukue hichi hapa kitu ili tufanye vocal yetu ipate usoft fulani hivi. Njoo tuchukue hii hapa. Sikiliza hapo.
Japo nishajua mimi kuwa sawa na wewe haitowezekana.
Nitaweka kiwango cha 5 kwanza.
Hata nikishuka chini ndo unaniona mi mjinga sana.
Kiwango cha 3 naweka. Alafu baada ya pale nitakuja nichukue kitu ambacho kinapatikana kwenye nini? Kwenye stereo delay, okay? Nitaweka 16, 1.16. Kitu kama hichi hapa.
Eti umepatwa nini? Mbona po mwanzo ulitulia?
Hapa 1.16, okay, twende.
Na wala sio mbali,
Alafu hapa kwenye mix nitaweka kiwango cha 8 na hapa nitaweka kiwango cha 8. Sisikilize. Kiwango cha 8 hapo, ngoja. Twende kazi.
sio mbali, tulikuwa karibu na malengo. Na leo kiutani, kama utani, umeshindwa kumaliza mwendo. Na tena haujali,
Hapa nitapunguza, nitaweka kiwango cha 7 na hapa nitaweka kiwango cha 7 kwa sababu na sitaki hiyo, yani nataka usoft fulani katika vocal yangu hapa ni upate. Twende.
haujali, ukiondoka utaacha pengo. Hakuna cha bali, kalubali.
Okay, bana, sina la ziada, tukutane katika sehemu ya 4 na hii hapa ni sehemu ya 3 kabisa. Tuweze kwenda kuona jinsi gani bado hatujaweka reverb, hatujaweka delay, hatujaweka vitu vingi hapa, bado vitu vingi hatujaweka hapa. Kwa hiyo naomba tukutane katika sehemu ya 4. Sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Wanaopenda kujiunga kwenye group langu wanicheki kwa namba hii hapo inayopita pale. Wanaohitaji plug wanitafute kwa namba yangu, Maifwelo, ma project yote, yani vitu vyote vya production vinapatikana kwangu kwa bei nafuu kabisa. Okay, sina la ziada mpaka pale.